Simba ni nini kufanya vizuri katika mashindano haya?
Timu imefanya vizuri na Juma Mgunda anastahili sifa, tangu ameingia hajapoteza.
Namna ambavyo Juma Mgunda anavyoendesha timu kwa sasa, unadhani kuna haja ya klabu ya Simba kumpa mkataba moja kwa moja?
Nadhani klabu wameshatangaza wenyewe kwamba wameshampa mkataba, wala hakuna wasiwasi. Anafanya vizuri na tuna matumaini naye. Mimi naona huruma ndugu zangu wa Sudani, endapo ikitokea bahati mbaya wakashindwa, lazima waende kwenye playoff wacheze na TP Mazembe ambayo ni mechi ngumu vile vile kwao. Kwa hiyo matokeo yote yale kwa Yanga leo ni magumu.
Kwa hiyo wanasema wakishinda wao pia nayo inakuwa haitawasaidia sana ikitokea wamefungwa.
Sijui kama wataweza kuvuka hiyo, Allahu yaalamu.
Bwana, Jumaa tarehe 23 mmejipangaje?
Tarehe 23 safari Yanga anafungwa tena mengi tu.
Kwa nini?
Simba si umeona bwana, Simba sasa hivi wako juu bwana. Wako juu.
Mmewazidi nini hasa wapinzani wenu?
Of course sisi tuna international experience, wao wana local experience.
Kivipi?
Local, si Kiswahili kizuri, wao wamezoea michezo ya nyumbani, sisi tumezoea mashindano ya kimataifa.
Mzee Rage, tuambie kuhusu performance ya Phiri.
Umeelewa?
Amekuwa ni mchezaji ambaye ana consistency ya kufungwa. Ni mchezaji wa aina gani?
Ni mzuri na bahati nzuri wameshaelewa wenyewe Simba kwamba watumie watu wangapi wa kufunga. Chama anaweza kafunga, Sakho anaweza kafunga, Phiri anaweza kafunga. Kwa hiyo Simba hawamtegemei mtu mmoja kama ile timu nyingine. Basi jamani.
Mzee Rage.